Mchekeshaji Mkali Wenu ameingia mtandaoni na kumshutumu mwimbaji mkongwe msanii Hussein Machozi ambaye kwa sasa hivi haishi hapa nchini, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa kipindi cha nyuma kutokana na uimbaji wao na yale yote ambayo wamewahi kuyafanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa posti ya Mkali Wenu imeanzisha taharuki huku mtandaoni na kufanya watu tofauti tofauti kuja pale chini, wengine wakimsema yeye Mkali Wenu akiona kama kazingua kuweza kuposti hicho, lakini Mkali Wenu sababu za kumposti Hussein Machozi ni kudai kwamba Hussein Machozi amekuwa akimtongoza mwanamke wake na mbaya zaidi amekuwa akimuua au akimponda yeye Mkali Wenu kwa mpenzi wake. Yaani Hussein Machozi akimponda Mkali Wenu kwa mwanamke wake. Sasa kwenye hiyo posti Mkali Wenu alianza kwa kusema ni aje kakaangu Hussein Machozi, naandika huu ujumbe kiustaarabu kabisa. Wewe ni mkongwe na una heshima yako sana kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Tena umebahatika kupata mwanamke wa kizungu anakulea huko Ulaya. Sasa basi jaribu kurizika mkuu, meseji zako unazomtumia demu wangu mimi ndo nasoma na ndo nazijibu. Alafu eti ukija Tanzania utamletea macho matatu. Ka bro, we mshamba kweli. Yani umeona kila demu wa Bongo anadanganyika kwa macho matatu. Sikutamani niandike hii hadharani ila iwe funzo kwa wengine. Jifunze kurizika na huyo ulionaye bro, tena hadi kuzao umezaa naye, lakini unatongoza mademu zetu eti kisa tu upo Ulaya unalelewa na demu ndo unahisi kila demu atadanganyika. Wengine sisi hatuna hela ila tunajua nini tufanye mademu watupende. Kakaangu, wetulia ulelewe huko Ulaya na ukiendelea na posti utumbe wako na voice note zako. Kukaa Ulaya sio kuwa na hela. Hiyo ni posti ya Mkali Wenu kuhusiana na malalamiko yake juu ya msanii Hussein Machozi. Wako wengine walikaja wakamsema Mkali Wenu. Kuna mmoja alisema wewe ndo mshamba, masela wanao toka na huyo demu wako wanakuchora tu, kenge wewe. Mwanamke hatetewi, mshamba wewe, acha ushamba. Kukuonyesha message za Hussein alafu na wanaotoka naye hawezi kukuonesha. Mwingine akasema yani umeona kila mwanamke wa Bongo wa kudanganyika na macho matatu. Hiyo sentence yako nimeisoma kwa kuirudia mara 10, sijaelewa brother, sijui ni Bongo ipi inaongelea. Mwingine akasema wewe ndio mshamba, ushasema demu wako ni mkeo, huyo umemuoa? Angekuwa mkeo yule sawa, au ndio kiki za kiduanzi umezingua. Umenielewa? Mwingine akaja akasema tulia mwenzako alitoe macho matatu. Mwingine akasema kiki fulani ambayo haijaenda shule. Mwingine akasema uwezo wa kumnunulia macho matatu huna, dada wa watu kapata mdhamini unamuonea wivu. So hizo ni baadhi tu ya comment. Muda huu hapa tunaye Mkali Wenu anatusimulia zaidi nini kimetokea, ama ni kiki tu drama inaendelea huko mtandaoni, ama ni ina uhalisia. Huyo hapa Mkali Wenu anafunguka.
Machozi ni mtu ambaye mimi nimeanza kumfuatilia muda mrefu, unajua enzi hizo mimi nasoma, I think hata video tutakuwa sio namjua vizuri nyimbo zake na kadhalika.
Yeah.
So sikuwahi kujua kama mara kwanza alinicheki demu wangu DM, demu wangu fulani, umeona?
Yeah.
Nikasema hapa huenda ajue, nikapika voice note bro, brother, inakuaje fresh kama kawa mkali wenu hapo, huyu bwana shemeji yangu nini mke wangu bwana, tafadhali punguza. Muda kadhaa nikaona fresh.
Mm. Mm-hmm.
Mwanangu jana nimshika simu ya nini anachati naye hapo. Acha shida sio kutongoza, kutongoza kama tunatongoza sisi wanaume, kutongoza kawaida, yani video naweza kukuta katongoza domo wangu.
Mm.
Shida anapokanyaga mkali sana kupa nini Bongo, wasanii wa Bongo sisi tena wa comedian hawana hela, aje tu mimi nikija kwa Bongo nitakupa tu hela, nitakujengea tu, nitakupa simu macho matatu. Sasa mimi hapo unajua bora hata mtu ambaye hujui kumwambia, mtu usha kuongea naye, usha kumtumia voice note hivi na hivi. Nikaona sasa huyu anataka kutumdhalilishe kwa sababu mchekeshaji. Sasa nikaruka, lakini yule mtu ambaye ana heshima yake bro, umeona brother video.
Yeah. Yeah.
Yaani sikutaka hata siku moja kufika huko, lakini sasa ibidi niandike huko ile kinuma kwa sababu naambia vipi sasa? Sawa sasa kukaa Ulaya ndo nini? Sasa Ulaya ndo nini? Yaani okay uko Ulaya ndo nini sasa? Yaani uko na mtu umezaa naye mzungu. Basi rizika na hapo ulipo brother, kuliko unatongoza.
Yeah.
Okay fine basi sawa. Nimekubali wewe mtu mzuri sana kwenye kutongoza. Kutongoza sio lazima ukanyage tena bwana mkali, sio ana akili, sio hivi na hivi na hivi, sina hela. Wewe una hela unajuaje ndugu? Hapa mimi kanikata sana mood bro, alafu yani akakosea bro.
Mm. Na ulivyomtafuta mkayazungumza, mlifanikiwa kumaliza au vipi? Yaani bado hakustop akaendelea kumtongoza na kumfuatilia na kukumaliza wewe kwa wewe mwanamke?
Hiyo ndo changamoto.
Vido, uone sisi vijana kuna time zingine kwa mtongoza hujui kwa kaudi mkali. Nimekwambia brother Vido, bwana mimi ndugu yako mkalioni bwana, au shemeji yako hivi na hivi. Mwanangu bado tu unakaa hapa wote bwana unakazia. Hii brother, au umeenda kwa mganga umeambia bwana demu ukitembea naye ndio unafanikiwa.
Okay. Sasa na hii ya kumleta mtandaoni uone itafanya itakuwa ni beef, labda hatopenda na yeye ataona umemchafua kwa sababu na watu wanamheshimu na familia yake, labda utaleta mgogoro.
Sasa hiyo angupo hataki hiyo ingupo vema kama nilivyomwambia mara ya kwanza, mara ya pili ange respect basi angekausha. Lakini mpaka mimi siwezi kumpata yuko Ulaya, mimi niko Bongo. Sasa ili ajisikie vibaya, uone akastop. Ni vyema nimefanya hivi, nikifanya hivi akiona asema dah mwanangu kweli kumbe itakuwa vizuri sana na vizuri tena mimi kwangu mimi sasa nitamwambia mwanangu ili ujue kama mimi watu wasije sababu na kusingizia nini tena itabidi afanye hivi basi adharau ndugu yangu nimekosa hivi na hivi. Maana sio sawa bro, sio sawa. Unajua kuna kitu ambacho kina dunia kama mapenzi brother. Mapenzi na hela ndio vitu vinarun dunia. Mtu anapokuheshimu basi mheshimu. Sema kwamba mwenzako anapata usingizi, wewe unataka tena papa ujipatie tena usingizi. Watu wana usingizi wako tena wa kizungu. Mwanangu, unataka nini tena?
Pole sana. Mwanamke huyu ni yupi? Kuna mwingine alilalamika juzi anaitwa Batuli, naye kuna vitu kwenda sawa sijui na nini. Ndio huyo huyo ama mwingine?
So Batuli kwa mtu wangu. Batuli yani huyo ni msichana wangu tu ambaye brother sio nikwambiaje. Huyu ni msichana wangu amesema yani huyu ni msichana wangu amesema nikwambiaje, lakini anataka gani, lakini brother video itakapotokea vitu ni mpublish utajua bwana ndo mke wangu. Maana yani nisema sio Batuli kwa msichana wangu. Batuli ni msichana tu ambaye nilimsaidiaga kama nilivyoelezea, lakini sikuwahi kudate naye. Huyu ni msichana wangu mwingine kabisa.
Okay, na huyu msichana ambaye Hussein anamtongoza una matarajio ya kufunga naye ndoa?
Kakangu mimi nikipenda naoa, na ni kitu ambacho kinajulikana brother. Mimi sija kumpenda mwanamke afu nikamchezea. Mimi ni mtu ambaye nikipenda naoa.
Okay. Anaitwa nani labda kwa jina tu hata tumfahamu?
Brother Vido. Ndugu yangu naweza kusema Hussein,
Au unamwogopa kumweka public watu watamuua?
yani iko ndo changamoto mwanangu, iko ndo changamoto video unajua.
Watamuai. Na mliwahi yani yeye aliwahi kukuambia umefahamiana vipi na Hussein Machozi, ukizingatia kwamba labda hujawahi kumposti mtandaoni au ni anafahamika?
DM. Of course nisha kumposti, nimemposti Insta story. Yani wewe tukiweza kuongea brother video kwa sababu brother yangu nitakutumia picha yake na Instagram yake nitakutumia, utamfahamu wewe bro, kwa sababu ni vitu private. Lakini ni mtu ambaye nisha kupost. I think alimuona kwa Instagram, niliposti Insta story, niliposti pamoja Insta story. I think hiyo ndo nahisi ndo kwa sababu yuko Ulaya, yuko Bongo, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hivyo tu bro.
Okay. Okay, na yeye yupo Ulaya huko huko eh?
Nani?
Huyo mwanamke anaenda
Yuko Ulaya. Ulaya kakaangu ningekuwa na nguvu ya kupost. Ningejua tena mimi sina. Yeye yuko Bongo.